Kakamega Cleophas Malala ameachiliwa bila masharti yoyote. Kulingana na wakili wake, hawakuelezwa sababu ya kukamatwa kwa seneta huyo. Malala amesema msimamo wake kuhusu mgao wa fedha za kaunti hautabadilika.
Jumapili mliona nilikuwa kule Mumias nikigawa chakula, lakini vile nilitoka hapa nikienda kwenye bunge Nairobi, vile nilifika Nairobi saa 7 usiku watu wakanivamia kwenye nyumba yangu, wakaniambia kwamba umeshtakiwa, inafaa urudi Mumias. So mimi nilisema ni sawa kama nimeshtakiwa, hawakuniambia ni makosa gani. Vile nilikuja nikachukuliwa jana Nairobi, nikaletwa mpaka Mumias, nikafika saa 4 usiku. Na kutokea saa 4 usiku wale maafisa wa Nairobi ambao walikuwa wamenileta pale Mumias walikuwa wanataka kuni hand over kwa wale wa Mumias, na wale wa Mumias wakasema kwamba sio sisi tulimuitisha hapa, nyinyi mregesheni penye mlimtoa. So wali argue mpaka wakaniacha pale nikikaa kwa police station nje, sijabukiwa kwa OB yoyote, sijawekwa kwa cell yoyote, sijaingia kwa ofisi ya OCS, wamekataa nisiingie kwa ofisi yote. Nimekaa chini ya mti kutoka saa 4 tangu nitoke Nairobi mpaka leo asubuhi, kukaa chini ya mti. So mimi ningependa kusema kwamba hii ni dhulma, na niko na uhakika ilikuwa tu mambo ile ambayo iko katika Senate kwamba ugavi wa rasilimali, mimi msimamo wangu na hata wakazi wangu wa Kakamega wanajua kwamba mimi nikishachukua msimamo fulani, mimi siwezi penduza msimamo wangu kwa sababu watu wanataka kunisukuma hivi na hivi. Mimi nimesema kwamba msimamo wangu bado ni ule ule, kwamba ugavi wa rasilimali wa Kenya ni lazima uwe sawa. Yes. Na sisi kama wakazi wa Kakamega, wengi wamesema ati kwamba Kakamega wanafaidika kwenye hii formula. Ndio watu wa Kakamega walinituma niwatafutie pesa kule Nairobi, lakini haitakuwa haki mbele ya Mwenyezi Mungu kama nitaenda kunyang'anya mtoto Turkana akuje tunyang'anye chakula yake tulete hapa Kakamega. Haitakuwa haki mimi niende kule Marsabit, niende nichukue chakula ya watoto wa Marsabit na dawa nilete hapa Kakamega. Itakuwa laana kwa watu yangu. Sisi watu wa Luhya hatujazoea vitu za haramu. That is why nimesema on this particular formula I will not accept anything that is coming from another county. Kama national government inataka kutuongezea pesa kama county government ya Kakamega, waongeze pesa kwa ile 316 billion ifike 348 billion, hiyo tutakubali kwamba wanatuongezea.